Tanga, wakina mama, wakina baba, wageni alikwa, mabibi na mabwana, bila kusahau wanahabari. Kazi na utu. Tanga, Tanga, lango kuu la uchumi Afrika Mashariki. Nashukuru sana. Awali ya yote, na mimi niungane na wenzangu kuanza kwa kumshukuru sana na kufanikisha tukio hili kubwa ambapo kama mkoa tunazindua kamati ya ushauri wa kisheria ngazi ya mkoa na wilaya, lakini pia uzinduzi wa kliniki ya sheria ya msaada wa kisheria bila malipo katika viwanja vyetu hivi vya Tangamano. Nianze kwa kumshukuru sana Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Hamza Said Johari pamoja na timu nzima kutoka ofisi yake, lakini chama cha wanasheria wa serikali kwa kushirikiana na ofisi yetu ya mkoa katika kufanikisha shughuli hii ya uzinduzi wa kamati ya ushauri wa kisheria na kliniki ya sheria kwa ajili ya kutoa ushauri wa kisheria bure kwa wananchi wa mkoa wa Tanga na wilaya zake. Ndugu zangu, mtakumbuka Mheshimiwa Rais katika moja ya maelekezo yake alitutaka sote viongozi ambao tuko chini yake kuhakikisha kwamba tunakuwa sababu ya kuondoa kero na kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaishi katika hali ambayo haina hadha na tunakuwa ni msaada kwao. Sisi au Wizara ya Sheria walileta kliniki ya msaada wa kisheria na tukazindua hapa hapa. Walisikiliza kero mbalimbali na zingine zilitatuliwa hapa hapa. Leo hii kama haijatosha, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na yeye kwa nafasi yake ameamua na yeye kuwa ni sehemu ya utatuzi wa kero za Watanzania na kero za watu wetu wa Tanga. Naomba tupigie sana makofi Mheshimiwa Attorney General. Hakikisha wanasimamia kamati hizi ili ziwe endelevu, zifanye kazi inayokusudiwa kwa ajili ya maslahi mapana ya wananchi wetu. Aidha pia ni wapongeze pia na kuwakaribisha wageni wote mliotoka nje. Hapa Tanga wanasema Tanga waja leo kuondoka majaliwa, lakini sisi mkimaliza kazi tutawaruhusu mwende, lakini hamtaondoka kabla mjala vyakula vyetu azizi azizi, ili mkifika kule mtaweza kusimulia kwamba tumeonja jicho la mke mwenza, tumekula chapati zetu zile za kurasa, lakini na samaki za kupaka na mambo mbalimbali. Na bahati nzuri tuko mwezi wa Ramadhani, basi tutapata fursa japo ya kufutari kwa pamoja. Aidha, napenda pia kumpongeza katibu tawala wa mkoa pamoja na kamati ya maandalizi, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Wakili Msomi Mheshimiwa Silinde ambaye alifanya kamati ile iliyotangulia kupanga mipango yote na hatimaye leo tumeona ukumbi umependeza. Jambo hili limekuwa kubwa kama la kitaifa, kumbe ni la mkoa tu. Naomba niwapongeze sana, tuwapigie makofi sana. Haya mabango unayakuta tu Dodoma kwenye mambo makubwa makubwa ya Mheshimiwa Rais akija, Waziri Mkuu. Leo hii pamependeza Tangamano, uongo kweli? Wajumbe na wananchi wote mliopo hapa, napenda nichukue fursa hii kuipongeza sana ofisi ya Mwanasheria Mkuu kama ambavyo nimesema kwa kuandaa na kujipanga kutoa huduma ya ushauri ya kisheria katika mkoa wetu wa Tanga. Kamati ya ushauri wa kisheria katika mkoa na wilaya kama ambavyo zimeelezwa zimeanzishwa kwa mujibu wa mwongozo wa huduma ya ushauri katika mikoa na wilaya, yani Regional and District Legal Advisory Services. Kamati hizi zinalenga kutoa ushauri wa kisheria kwa wananchi, watumishi wa umma na viongozi wa umma au wananchi kwa ujumla katika kutatua changamoto za kisheria zinazojitokeza katika wilaya zetu na mkoa kwa ujumla. Katika kila faida ya kuanzishwa kwa kamati hizi za mkoa na wilaya zipo nyingi, lakini chache ni kama ifuatavyo. Kwanza, inasaidia kupunguza mashauri au migogoro dhidi ya wananchi au pia migogoro au kero ambazo mara nyingi tunaona viongozi wakuu wakija basi watu hujitokeza na mabango. Lakini pili, huduma hizi zinasaidia kutoa ushauri wa kisheria ili kuweza kuwakutanisha mawakili wa serikali, watu kutoka taasisi mbalimbali na kuwasaidia wananchi wenye changamoto mbalimbali. Juzi tulikuwa tuna mgogoro wa watu wa ajira, tukaambiwa katika jopo lile kuna mwanasheria anayehusika na masuala ya leba, nikaambiwa wapo. Kwa hivyo wananchi wanasubiri wapate ufafanuzi wa kisheria katika moja ya migogoro ambayo ipo hapa kwetu Tanga. Nyingine ni uwepo wa huduma hii utawezesha mawakili wa serikali kusimamia utawala wa sheria katika mkoa wetu wa Tanga. Pia inaboresha, utasaidia sana uboreshaji huu, utasaidia mawakili wa serikali kushirikiana na wadau wengine katika kutatua kero za wananchi. Aidha, kamati hizi zitasaidia kupunguza malalamiko ya kisheria kutoka kwa wananchi. Lakini pia tumeambiwa lengo pia ni kutoa elimu ya sheria kwa umma katika kushughulikia changamoto mbalimbali katika maeneo yao. Na mwisho, lakini sio kwa muhimu, ni kutoa elimu ya sheria kwa viongozi, maafisa wa serikali, ili basi kamati hii itakapoondoka kubwa hii ya kitaifa, jopo litakapoondoka hii, basi tutakaobakia tutaweza kusikiliza mashauri, lakini na kutoa maamuzi kwa mujibu wa sheria za serikali. Pia kamati hii itasaidia kupunguza vitendo vya uonevu vinavyovunja sheria na taratibu za nchi. Hii itawezesha sote tunaosimamia shughuli hizi na hasa katika kusimamia miradi ya maendeleo, tutaweza kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kushughulikia miradi ya maendeleo kwa sababu kero nyingi za wananchi zitakuwa zimetatuliwa. Na kuanzia sasa tumepanga Jumatano, kila Jumatano tutashuka katika ngazi ya kata, wakuu wa wilaya na mkuu wa mkoa tutapanga na tutawataarifu wananchi kata ambazo tutakuwepo, ili kushuka kwa wananchi kwenda kusikiliza na kutatua kero hizo. Sasa kwa kupitia elimu tutakayopata hapa itatusaidia sana kufanya kazi hii kwa uweledi mkubwa sana. Naomba niseme tu kwamba swala hili la kusimamia sheria ni swala ambalo Mwenyezi Mungu anataka sote tufanye hivyo, na ndio maana katika maandiko matakatifu ukiangalia Biblia inasisitiza sana kutenda haki. Katika kitabu cha Mathayo 5:9 Yesu anasema, na nukuu, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Hawa wamekuja kupatanisha, kwa hivyo hao tunasema wataitwa wana wa Mungu. Amen, sio? Hii inaonyesha kuwa kazi ya upatanishi ni kazi ya kiungu na inampendeza sana Mwenyezi Mungu. Lakini hata kwenye Qur'an tukufu inasisitiza kuwa ni lazima kutenda haki au uadilifu kama wajibu mkuu wa kidini na kijamii ili kuimarisha kusimamia haki hata kama ni dhidi ya nafsi zetu au wazazi au jamaa zetu. Qur'ani sura 9 mstari 9 5 5 8 inasema kwamba uadilifu ni msingi wa imani, ukihimiza kulinda haki za wengine, kuondoa chuki na kutoa faida kwa wanaosiliana au wanaokuwa katika migogoro. Kwa hivyo sote tunaona kabisa kama vitabu vyote hivi viwili vinahimiza na kusisitiza watu kusuluhisha migogoro kwa amani na kuweza kuwa sehemu ya utatuzi wa migogoro. Kwa hivyo basi tuongeze upatanishi katika jamii, na hiyo ndio falsafa ya Mheshimiwa Rais wetu ya 4Rs, ambapo anataka tuweze kuhakikisha kwamba tunakuwa na maridhiano, lakini vile vile tunakuwa na tunajenga taifa moja yenye upendo, amani na mshikamano. Napenda kutumia fursa hii pia kutambua juhudi na mchango mkubwa wa kamati hizi. Iwapo mtakwenda kutimiza majukumu yenu, itasaidia kupunguza sana mashauri dhidi ya serikali na kuchochea shughuli za uwezeshaji au uwekezaji na maendeleo, na itaongeza pia ushirikiano katika jamii.
Tunajua migogoro mingine ni baina ya familia, wanafamilia. Mzee anapofariki baba, basi ndugu wa mume wote wanakuja sasa wanamdhulumu yule mama anayebaki pale. Lakini pia katika familia baina ya watoto, watoto wajanja wengine wanakuja wanauza mali, wanatengeneza na hati feki, basi na wengine wanakosa. Lakini tumeona pia migogoro ya ardhi, watu wametengeneza hati, ardhi imeuzwa mara tatu, hatimaye mtu anapoteza haki yake. Hivyo basi, napenda sote tuelewe kuwa jukumu la kutatua migogoro katika maisha ya Watanzania sio jukumu la serikali peke yake au sio jukumu la wanasheria peke yake, bali ni jukumu la wadau wote wa maendeleo, sababu kuna kero zingine ni kero za kiutumishi, kuna kero zingine ni kero za kijamii. Kwa hivyo zote hizo tuwe ni sehemu ya utatuzi. Kazi kubwa ya serikali iliyonayo ni pamoja na kutengeneza mazingira mazuri na yanayoweza kusaidia kamati hizi. Kutokana na uwepo wa migogoro mingi katika jamii, hasa migogoro ya ardhi, mirathi, kamati hizi zitatakiwa zikae kila mara kwa ajili ya kutekeleza majukumu yetu, kusikiliza malalamiko, lakini pia kushirikiana na wadau wengine katika kutoa elimu kwa umma kwa kushirikiana na ofisi ya wakuu wa wilaya. Kuwa ipo haja sasa ya kuhakikisha kuwa kamati hizi za ushauri katika ngazi ya mkoa na zile za wilaya zinafanya mambo yafuatayo kukabiliana na migogoro hiyo. Moja ni kuendelea kuboresha kiwango cha utoaji wa huduma ya ushauri wa kisheria na kuongeza wigo wa upatikanaji wetu, yani kuwepo kwetu katika maeneo ambayo hayajafanikiwa kufikiwa, hasa maeneo nje ya mji. Na ndio maana tumesema hapa tunashuka sasa kwenye kata, iwe ni Kilindi tutakwenda kwenye kata kwa kata, iwe ni Handeni kata kwa kata, na wilaya zetu zote, kuhakikisha kwamba wote tunawafikia. Leo hii hapa katika wadau hapa yuko mama ametoka Korogwe. Jana katika siku ya wanawake duniani alieleza kwa uchungu sana alivyodhulumiwa mali ya mirathi. Nikamwambia kwamba kuna jopo liko hapa. Toka asubuhi saa 12 amekuja mama huyo hapa. Kwa hivyo ndio maana nasema sisi hatutaongea mengi sana, wananchi walioko hapa wanasubiri wapate nafasi ya kusikilizwa, ya kutatuliwa kero zao. Lakini lingine ambalo tutamani tulione linafanyika ni kujiwekea utaratibu wa kuandaa kliniki za kisheria bila malipo, kwa utaratibu wa kuwafuata wananchi katika maeneo hayo ambayo ndio tumesema. Na hii pia ni kutokana na ukweli kwamba wako wananchi ambao wangependa kufika huku lakini uwezo wa kusafiri hawana, ama ni kwa ugonjwa au uzee, lakini hata pia uwezo wa kifedha. Kwa hivyo hili tutafanya kuwafikia wananchi. Lakini tatu, tutahakikisha tunapokea malalamiko au migogoro na tunaifuatilia mpaka mwisho wake. Tumeambiwa staili ya hii jopo lilokuja sio la kusikiliza, ni kusikiliza na kutatua changamoto na kufunga jalada. Kwa hivyo tutajifunza kupitia kwao ili migogoro hii iweze kusikilizwa na hatimaye kufungwa. Lengo ni kuzuia walalamikaji kurudi tena baadaye au kurudia kuwasilisha malalamiko yaliyopita, hasa pale wanapoona uongozi umebadilika. Mkuu hapa Tanga, nadhani kama wiki tatu nne zilizopita, wiki tatu zilizopita, kuna mwananchi alijitokeza, alikuwa na kero ya toka mwaka 2009 kupitia uongozi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu na pale na washauri ambao walikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu pale, ile kero ya pale Korogwe iliweza kutatuliwa na kufungwa pale. Kwa hivyo inaonekana kabisa kwamba hizi kero zinaweza zikamalizika. Kuna kero zilijitokeza mpaka 2002. Mtu ameishi kwa shida na kwa dhiki kwa sababu ya dhulma iliyofanyika miaka mingi. Na niseme tu, hata kama dhulma imefanyika miaka mingi, haina maana ndio umepoteza haki yako. Haki utaipata kwa sababu wenzetu wanasimamia haki. Zoezi la kutoa elimu kwa umma litakuwa endelevu na liwe endelevu iwapo huduma hiyo itahitajika katika maeneo yetu ya kazi. Tutakuwa tayari kutoa elimu ya kisheria kwa viongozi, watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla. Wakuu wa wilaya, wenyeviti wa halmashauri, sekimea, wakurugenzi, ni lazima sisi tuwe sehemu ya kuwezesha kamati hizi zikafanya kazi. Tuweke bajeti kupitia na wadau wetu, kamati hizi ziweze zikafanya kazi, kwa sababu kazi ambayo utatuzi wanaotatua una mchango mkubwa sana wa kuleta mafanikio katika halmashauri yetu kuliko kama tusingeingiza mkono wetu au fedha zetu. Hawa wataweza kufanya shughuli zao za maendeleo. Kuna mirathi ambayo imezuia mali kufanya biashara, vifaa vimefungwa, maduka yamefungwa, viwanda vimefungwa. Tukitatua migogoro, biashara inaendelea na sisi tunapata mapato, watoto wanakwenda shule na mambo mengine yanaendelea vizuri. Sasa kabla sijahitimisha hotuba yangu, ningependa kutumia fursa hii kuelekeza kamati za ushauri wa kisheria za mkoa wa Tanga, kamati za ushauri wa kisheria za wilaya na wadau wote tuendelee kushirikiana na serikali katika kuhudumia wananchi. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali tunaendelea kuwapongeza sana kwa kazi kubwa, lakini kwa ubunifu ambao umewazisha. Tunaambia sisi mkoa wetu ni wangapi? Wa sita, saba, wa nane. Mmeshaenda katika mikoa mbalimbali na hapa mmekuja kwetu. Tunashukuru sana kwa kazi ambayo mnaifanya, na sisi tutaendelea kutoa ushirikiano, na mkitufuatilia baadaye mtaona kabisa kwamba tumeendelea kuzisimamia kamati zetu kuhakikisha kwamba tunaondolea wananchi wetu adha. Serikali itaendelea kuunga mkono juhudi zenu zote za kuwasaidia Watanzania. Napenda kwa mara nyingine tena kutoa shukrani zangu za dhati kwa katibu wetu tawala mkoa, lakini kamati ya maandalizi kwa ujumla kwa maandalizi mazuri ya jambo hili, lakini pia nishukuru sana kamati ya mkoa kwa maandalizi mazuri. Nimefarijika sana na ninawatakia kila la heri katika kutumia nafasi hii kuwasikiliza, kuhakikisha mnawasilisha migogoro yenu. Yuko mtu alinitumia leo message, yuko Andei, ananiambia nimeambiwa mwanasheria anakuja, sijatoka leo, anakuja hapa. Nikamwambia hapana, wanasheria wako Tanga mjini, jitahidi uweze ukaja kuanzia tarehe 9 mpaka 16 wako hapa. Kwa hivyo naombeni sana Wanatanga wote mjitokeze kuweza kuhakikisha mnahudumiwa. Baada ya kumaliza kliniki hii, migogoro yenu iliyowasilishwa kwa wakuu wa wilaya au ofisini kwangu, ili migogoro hiyo ianze kuwasilishwa kwenye kamati hizi na ifanyiwe kazi. Kuna migogoro iliyokuja ofisini. Sasa pamoja kwamba umeleta ofisini na bado haijafungwa, ni bora uje ulete migogoro hiyo na sisi tutawasilisha ambayo tunayo ofisini kwetu ambayo bado ilikuwa nje ya uwezo wetu, ili na yenyewe iweze kutatuliwa. Ule utaratibu wa kulalamika kwa viongozi wa kitaifa au kwenye vyombo vya habari, naamini hautakuwepo tena, kwani kamati hizi ni za kudumu na zitaendelea kuwepo kufanya kazi na kuhakikisha kwamba malalamiko ya wananchi yanasikilizwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimalizia kwa kuwashukuru wasanii wetu wote kwa kutumbuiza na nyimbo nzuri, lakini na ujumbe wangu na ujumbe kwa wale wagosi wa kaya, nawaombeni sana, na sisi tutawafadhili mtembee wilaya zetu zote, mwende mkaone Tanga kunani sasa, ili mtengeneze nyimbo sasa, wimbo part 2 ya ile Tanga ya wakati ule, Tanga kunani, na hii Tanga sasa hivi ambapo meli zinashusha, magari yanajaa kila mahali, barabara nzima ni magari makubwa. Lakini mkaone pia ile Tanga ya sasa hivi ambapo Chongoleani huko bomba la mafuta linakamilika na tone la kwanza la mafuta linaanza kuingia mwezi wa Juni. Lakini mkaone pia Tanga ambayo hospitali zile zamani zile wale wa madaktari na waguzi, sasa hivi mkaone jinsi kila halmashauri kuna hospitali kubwa kama ya mkoa yenye vifaa vyote na huduma zote za kisasa kabisa. Kwa hivyo mimi nawaahidi safari yenu mimi nitaigharamia, mzunguke muangalie kweli, alafu mje wenyewe bila mimi kuwaingilia, muandike tu kweli, mnaona kunani sasa hivi Tanga. Mama Samia amefanya kazi kubwa sana. Sisi kwa kweli hatuna deni, Sasa tulikuwa tunapita pantoni pale, mtu ambaye anatoka huko bara kukaa kwenda kwenye pantoni mara kwa mara unapata wasiwasi. Daraja sasa hivi limefika 75%, tunakamilisha daraja na barabara ile ya kutoka Tanga Pangani Saadani mpaka Bagamoyo. Lakini na uwanja wa ndege tunajenga hapo, shughuli zinaendelea. Tumeona viwanda, tulikuwa na kiwanda kimoja tu cha Tanga Cement. Sasa hivi tuna viwanda vitatu vya cement na kiwanda cha nne kinakuja. Kwa hivyo tuna mengi ya kusimulia dunia yanayohusu Tanga ambayo ni mazuri na yanafurahisha sana. Baada ya kusema haya, sasa natamka kuwa kamati ya ushauri wa kisheria ngazi ya mkoa na wilaya katika mkoa wetu wa Tanga na kliniki ya sheria bila malipo. Na nikisema bila malipo, ina maana malipo haya ameshalipia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunazindua rasmi. Asanteni, Mungu ibariki Tanzania,